Yes, ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV, ni Talent Info, na kumbuka tu tunakuletea zile update ambazo zina trends kwenye mitandao ya kijamii. By the way, ni kukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishie hapo, turn on notification. Kama ilivyokuwa kawaida yetu kukuletea zile habari ambazo zina trends kuhusiana na wasanii, lakini pia makala mbalimbali ya kimichezo hivyo. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kile ambacho tumekuahidi kukuletea hatukuachi salama. Nadhani kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii hususan Instagram, kuna moja kati ya issue ambayo imetrend sana siku ya jana, lakini pia Talent hatukuweza kuhusiana na kukupandishia kwa sababu tulikuwa tunataka tu confirm kitu fulani, na ni kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na show yake ambayo alikuwa anatakiwa ifanye pale Mbeya. Sasa kuna moja kati ya issue ambayo ilikuwa ina trend, lakini pia inaendelea kutrend kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Harmonize kuahirisha show yake ama show yake kuizuiliwa kutofanyika. Sasa wengi nadhani mmekuwa mnajiuliza ni kitu gani, lakini pia Harmonize mwenyewe amejiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea. Talent Online TV baada ya kupata story hizo tukaona hapana, lazima tusubirie mpaka Harmonize mwenyewe azungumzie issue hii hapo. Na kweli kupitia kwenye Instagram account yake naye akaweza kuachia ujumbe fulani ambao umethibitisha kwamba ni kweli kuna show hiyo imesitishwa ama imezuiliwa. Kwa ufupi unaweza tukasema kitu kama hicho. Yes, sasa Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya maneno mengi kuzungumzwa kwenye blogs mbalimbali, social media hivyo, social networks, na yeye akaona hapana, lazima aweke kila kitu sawa. Na sisi Talent Online TV tukasema yes, this is how we do. E bwana, tunaambiwa maskini Harmonize anyimwa kupanda jukwaani Mbeya, ni jana hiyo, mwenyewe afunguka namna hii. Ni kwamba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Harmonize ameweza kuandika ujumbe ufuatao. Anasema saa 3 na dakika 45 nipo hapa Tagimbe Hotel, Tugimbe Hotel unaweza tukasema hivyo, Tugimbe Hotel Mbeya, nikijiandaa kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la Ulinzi na Usalama limeagiza magari hapa uwanjani na kuamuru show isiendelee ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na tamasha mpaka saa 6 kamili usiku na nikitambulika na kinatambulika na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi na siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu ni nini nichukue fursa hii nichukue fursa hii. Anasema nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki ndugu zangu waliopoteza muda wao na kujaza hapa uwanjani, lakini pia licha ya pesa walizolipa, naomba niishie hapo, sina la kuongezea na ninamwachie tu Mungu mpangaji mkuu, maana ukipanga naye pia anapanga. Akamalizia kuandika ujumbe huu: I'm just trying to chase my dream from my heart, nimemsamehe yeyote aliyehusika na hili and Mungu amjalie zaidi. Burundi next. Kaandika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020 huu hapa. Ujumbe ndo huu ambao aliweza kuuachia Harmonize kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Naomba tena nirudie, anasema saa 3 na dakika 45 nipo hapa Tugimbe Hotel Mbeya nikijiandaa kuendelea ama kuelekea uwanjani kwa ajili ya show. Jeshi la Ulinzi na Usalama limeagiza magari hapo uwanjani na kuamuru show isiendelee. Ikiwa show ina kibali kinachotuamuru kuendelea na tamasha mpaka saa 6 usiku na kinatambulika na serikali. Kiukweli nimebaki mdomo wazi, siwezi kuingilia taratibu za usalama, ingawa sijabahatika kupewa sababu ni nini ambacho kimetokea, lakini nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki ndugu zangu waliopoteza muda wao na kujazana hapa uwanjani licha ya pesa walizolipa. Naomba niishie hapo na nimwachie Mungu mpangaji mkuu, maana ukipanga naye pia anapanga. I am just trying to chase my dream from my heart. Nimemsamehe yoyote aliyehusika na hili and Mungu amjalie zaidi. Burundi next, tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2020. Alimaliza hivyo Harmonize ama mwita Konde Boy. Hivyo sasa wengi walijiuliza ni kitu gani, lakini pia hata wewe nadhani unajiuliza kwamba ni shughuli gani ambayo inaendelea mpaka msanii mkubwa kama huyu Ambaye anafahamika vizuri na anakuambia kwamba show ina kibali cha kiserikali, lakini show mpaka ikasitishwa. You never know. Sisi kazi yetu ni kukuinform tu kile ambacho tunaona ni haki yako kukisikia ama kukiona kupitia Talent Online TV. Bwana, kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi kabisa ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usishie hapo tano notification. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Asante.